Naitwa Beauty Mwambebule, ninafanya kazi Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. MPOX, M inasimama badala ya nini? Monkeypox. Kwa hiyo ni ugonjwa wa mlipuko ambao unasababishwa na kirusi aina ya MPOX, lakini M ni monkeypox. Sawa jamani? Sasa basi, kwa sababu ni ugonjwa wa mlipuko na hapa tayari ni mko population kubwa sana, na ule ugonjwa unaambukizwa kwa haraka sana kiasi kwamba akipata mmoja ni rahisi sana kuangamiza jamii kama hii, na ugonjwa hauna tiba. Kirusi kina tiba? Hakina tiba. Kinachofanyika ni kutibu zile dalili tu. Sasa basi, tusingependa tufike kutibiwa dalili, bali tuchukue tahadhari ili sisi wote tuwe salama na tuendelee na masomo yetu. Tunaelewana eh? Sasa basi, ugonjwa huu dalili zake kuu, wengi wanaonyesha zile dalili za vipele, vipele vikubwa vikubwa, na hivi vipele vinaweza kashambulia mikono, miguuni, tumboni na hata usoni. Lakini pia malengelenge, ambao malengelenge utakuta sasa anakuja kutengeneza vidonda, na mwingine anaweza kaonyesha dalili za vidonda kooni, kushindwa kumeza, lakini anaweza kaonyesha na dalili zingine ambazo zinashabihiana na magonjwa mengine kama vile homa, kuuma kichwa, misuli mbalimbali kuuma, lakini hata mgongo kuuma. Kwa hiyo ukiona dalili mojawapo kati ya hizi ambazo zimesemwa, usisubirie dalili mbili. Na tuna tabia ya kusubiria kwamba labda tu ni kichwa niache. Kichwa huwezi ukajua ni malaria au ni dalili ya ugonjwa huu wa MPOX. Unatakiwa uende utoe taarifa kwa nani? Kwa nani? Toa taarifa kwa nesi. Nesi naye achukue tahadhari ya kufanyia uchunguzi, na kama ikiwezekana basi naye aweze kukupeleka mbele zaidi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, badala ya kuendelea kucheleweshana, mwisho wa siku ugonjwa ukafanya nini? Ukaongezeka kuwa mkubwa. Tumeelewana? Lakini ugonjwa unaeneaje? Kama hivi tulivyokaa, ugonjwa unaeneaje? Kama unasababishwa, tumesema kirusi hiki kinasemekana kukaa kwa wanyama pori kama vile nyani, ngedere, tumbili na hata swala, wanyama pori. Lakini unaeneaje kwa mwanadamu? Sawa jamani? Inawezekana mmoja wetu anaweza kawa ameshika mzoga wa mnyama pori huyo ambaye ameainishwa, au kula nyama mbichi au wanyama pori. Na kwa mwanadamu mwingine inaenea aidha kwa kushikana, kusalimiana. Tuache tabia ya kusalimiana katika kipindi cha mlipuko. Tumeelewana? Ndio maana hata mimi hapa nimefika pale kwa walimu sikutaka kutoa mkono, ni hai hai, habari nzuri. Tumeelewana? Lakini pili, kunawa mikono kila wakati. Tuhakikishe tunanawa mikono kila wakati na maji tiririka ambayo, kwani hapa mna maji? Mnatumia maji gani? Tiririka eh? Na sabuni. Kwa hiyo tunaye kila wakati. Wakati huo hata hizi distancing, na ukiona mwenzako na dalili hizo usikimbilie kwenda kushika nguo alizovaa au magodoro au mashuka ukasema mwenzangu nimsaidie. Wewe toa tu taarifa, mambo mengine yataendelea.